Wewe ni Shama, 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 wewe ni Shama,
Ni wewe Mungu peke yako unayeitwa Baba kwetu sisi, unayeitwa Bwana, unayeitwa mwenye enzi yote.
wewe ni Shama Bwana, wewe ni Shama Bwana, wewe ni Shama Bwana, wewe ni Shama Bwana,
Yarabaseke anaitwa niko ambaye niko, hakuna aliye kama wewe. Ni wewe unaishi na kudumu milele yote.
wewe ni Shama,
Wewe unastahili
wewe ni Shama,
uinuliwe peke yako mtakatifu, unastahili peke yako mtakatifu.
wewe ni Shama, wewe ni Shama,
Wewe ambaye wazee 24 wanaanguka mbele zako, wakiangusha taji zao mbele yako wewe Bwana uliye mtakatifu, wakisema wastahili Bwana, wanasema unastahili, wastahili, wastahili Mungu, wastahili, wastahili, wastahili Baba.
wewe ni Shama, wewe ni Shama Bwana.
Na wenye uhai wanne Baba wakizunguka kiti chako cha enzi, wakisema mbele zako ya kwamba wewe ni mtakatifu, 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 hakuna aliye kama wewe. Usiku na mchana wanazunguka, tangu walipoanza hawajaacha, tangu walipoanza kukuita mtakatifu hawajaacha. Kila itwapo leo, usiku na mchana, asubuhi na jioni, wanasema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni wewe Mungu, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Mungu, takatifu, takatifu, takatifu Sifa zetu zitokazo kwenye vilindi vya mioyo yetu, pokea Baba, maana utukufu ni wako wewe, utukufu ni wako Baba, heshima ni zako Baba, wastahili Baba, utukufu ni wako, heshima wastahili Baba, ni wewe Mungu, ni wewe Baba, wastahili Mungu, ni wewe Baba, ni wewe Mungu, wastahili Mungu. Wacha heshima zikurudie wewe, maana unastahili. Sifa ni zako, utukufu ni wako. Utukufu ni wako Yesu, wastahili, wastahili, wastahili Baba, heshima na utukufu ni zako wewe Mungu, heshima na utukufu twakupa wewe Baba. Heshima ni zako Baba, utukufu ni wako Baba. Tunanyenyekea mbele zako wewe ambaye ni baba yetu, tunashuka mbele zako, tunahofu mbele zako, tunatetemeka mbele zako. Kwako wewe baba yetu tunanyoshuka, tunapondeka. Ukasimame wewe Baba na ukatwae utukufu wewe. Heshima zikurudie, maana unastahili. Asante kwa wakati huu, asante kwa neema ya pekee ambaye Baba umeiachilia kwetu sisi watoto wako. Tumeipokea neema hiyo na tutaitunza Bwana, hatutaihalifu, tutaitunza ili ukabakie wewe kuwa baba kwetu na ukabakie wewe kuwa Bwana kwetu. Uinuliwe mfalme wa wafalme, utukuzwe Mungu wa miungu, maana umetukuka peke yako katika enzi yote tangu mwanzo na hata sasa na hata milele. Utabakia wewe kuwa Mungu na utatukuka wewe, maana ndiwe Mungu muumba wa mbingu na nchi, na kwa neno lako na kwa mikono yako sisi tumekuwepo na hata sasa tupo. Tumebeba uhai wako siku ya leo ili tukaendelee kuexist kwa ajili yako. Asante Mfalme, asante Mungu wangu. Sifa na utukufu zikurejelee wewe tunapokaa tena mbele zako, kwako wewe ambaye Bwana ni Bwana wetu, na kwako wewe ambaye Roho ni mwalimu wetu. Twatamani kusikia tena kutoka kwako, twatamani kupokea kutoka kwako. Asante kwa kulirejesha wingu lako, asante kwa kubakia pamoja nasi tena sasa na ukaseme nasi kwa utukufu wako. Ninakukaribisha Roho Mtakatifu ukasimame kwenye nafasi yako sasa katika kipindi hiki ambacho Bwana ametujalia neema hii. Tumekuona Roho Mtakatifu kusema nasi tangu kipindi cha kwanza asubuhi. Umetupa mwongozo, umetupa strategies ambazo kwa mwelekeo huo tuweze kufika katika hatima uliyotukusudia. Tutaitendea kazi, na kwa utukufu wako Bwana ukatujalie neema ya kusimama. Na saa hii tena Roho Mtakatifu ndiye mwalimu wetu, ukasimame kwenye nafasi yako.
Ukaseme na kanisa. Tumekaa mahali hapa, tunatamani kukusikia tena, ukatupe mwongozo tena, ukatujalie neema ya kukusikia na ukatuendeshe kupitia neno lako, ukatutoe katika utukufu mmoja uliotufikisha asubuhi ya leo na kutuingiza tena kwenye utukufu mwingine. Kwa utukufu wako Baba, tunatiisha nafsi zetu sasa mikononi mwako, tukijiweka wakfu tayari kupokea kutoka kwako. Nami Baba ukanitumia kama chombo, heshima zikakurudie wewe, nasi tunakaa sasa kama watoto mezani kwako ukatulishe. Kwa jina lako Kristo Yesu tumeomba na kuamini, na wote tuseme amen. Shangilie Bwana kwa makofi. Haleluya.